Niambie.
Tumetazama mechi ya leo, umeweza kucheza dhidi ya Petro Atletico. Mchezo umekuwa mgumu, mmejitahidi, mmepambana, goli limepatikana dakika za mwisho. Unadhani changamoto ni nini ambayo imefanya mmeruhusu bao hilo la leo?
Leo changamoto ni kwanza, mwalimu leo hakuwa bora. Kuna maamuzi mengi ambayo ameyafanya, hasa kuchagua kikosi, maana yake kupanga kikosi. Mimi tumii kwanza bila mshambuliaji kuwa sio muumini wa mfumo huo. Mfumo ambao ameattempt leo ulikuwa sio mfumo wa CAF Champions League. Huwezi kwenda kwa CAF Champions League mechi ya nyumbani ukaanza bila mshambuliaji, ukaanza bila mshambuliaji. Maana yake unakwenda kutafuta draw nyumbani kwako. Matokeo yake tumeadhibiwa, maana yake mwalimu amependelea si tufungwe. Hizi ahama Jones tunawapata, sababu kubwa ni mwalimu na benchi lake la ufundi.
Unaposema mwalimu amependelea nyinyi mfungwe unamaanisha nini?
Kwa sababu unaanzaje kikosi bila mshambuliaji afu uko kwenye za nyumbani unataka ushinde? Maana yake si umeenda kulinda kuzuia goli. Goli gani limezuiliwa leo? Kama ilikuwa kuzuia, si bado tungezuia tukatoka 0-0. Goli gani tumezuia leo? Wewe unamtoa Morris unamuingiza Chasambi. Mchezaji ambaye si mdharau, ni mchezaji mzuri lakini hana match fitness. Amekaa muda mrefu kwenye benchi. Lakini Morris bado ana ile momentum na ametoka kucheza mechi ya kimataifa dhidi ya Kuwait akiwa Tanzania ongo. Unamtoaje mchezaji yule? Haya, unamtoa Kante ambaye alikuwa anakaa ni kiungo ambaye anachezesha mchezo. Unamweka nje. Inawezekana, how possible kwamba ukashinda? Maana yake kama upate nafasi za kushinda, za kufunga, haufungi magoli, maana yake huwezi kushinda. Kwa hiyo tumefungwa, tumejikaba wenyewe. Ina maana mwalimu leo hakuwa bora kwa maamuzi mengi. Maana yake kosa ambacho ametuchagulia, mimi binafsi ameniconfuse brain. Ile brain confusion mimi ndo amenifanyia hiyo. Kwa sababu wewe leo uko nyumbani kwako, haupo ugenini, unaanzaje bila mshambuliaji? Even though umetengeneza nafasi nne za kufunga, zile nafasi wamekosa wao sawa, lakini walikuwa washambuliaji, maana yake pressure ingekuwa kubwa. Umeelewa vizuri? Umeelewa? Mimi bado sijaelewa Dimitar Pantev shida yake nini, kwa sababu mechi ya JKT Tanzania mfumo ambao ameattempt leo ndio ambao alianza nao, na mechi ikawa ngumu kipindi cha kwanza ongo. JKT Tanzania wakatufunga ongo bao la kwanza, baadaye half time ndio akafanya substitution, wakaingia washambuliaji na viungo, ndio tukapata ushindi dhidi ya JKT Tanzania. Sasa kama mfumo ule uliattempt mara ya kwanza na haukuweki out, haukukulipa, kuna haja gani wao kuendelea nao? Leo unakuja ku attempt mfumo ule ule dhidi ya timu ngumu kama Petro, lazima waadhibiwe. Nafasi nne, Elie Mpanzu Kibisawala yeye na goli, anapiga juu, anampiga chenga mpaka golikipa, anabaki na goli peke yake, anapiga nje. Utashindaje? Bado na mashaka na Elie Mpanzu Kibisawala. Viongozi wetu wamchunguze Mpanzu. Huu ni mpira wa bongo tunaujua. Mpira wa bongo na mambo mengi. Elie Mpanzu Kibisawala achunguzwe. Kuna shida gani kwa Elie Mpanzu? Aundiwe kamati Elie Mpanzu Kibisawala ya kumchunguza, kwa sababu huu ni mpira wa bongo, tunajuana. Unaelewa? Haiwezekani nafasi tatu yeye na golikipa Mpanzu anapiga nje. Haiwezekani. Labda akose mbili, moja afunge. Haya, anafika kwenye box ya mpinzani, yeye yuko peke yake. Kama huna wa kumpa, wakikala mpira uchezee madhambi, hiyo foul penalty. Hiyo yeye anarudisha nyuma. Nyuma. Unafika golini, mpira unarudisha nyuma, unampelekea nani wewe huo mpira? Na mashaka makubwa na Mpanzu. Mimi kichwa changu kinaniambia Mpanzu hapana. Kuna shida pahala. Elie Mpanzu achunguzwe na viongozi. Mechi ya JKT Tanzania alipiga chenga watu wote, kabaki na kipa, kapiga nje. Leo nafasi tatu za wazi, Mpanzu na yaani golikipa ameshataga, kashakubali, ameelekea kibla, asubuhi tu kuona nyavu za tikisika, Mpanzu kapiga nje.
Mashaka yako ni nini?
Brother, huu ni mpira wa bongo.
Mashaka yako ni nini?
Huu ni mpira tunafahamiana.
Wabongo.
Huu ni mpira tunafahamiana.
Wabongo. Mashaka yako ni nini?
Umeelewa? Mashaka yangu asije kawa kina Enoch Kinonga. Umeelewa Zuki? Mashaka yangu mimi asije kawa kama wachezaji wengine ambao washapita Simba. Umeelewa? Viongozi wamchunguze Elie Mpanzu kabisa. Kama kuna shida watuambie, na kama kuna sehemu nataka kwenda mahala ni bora mruhusu aende. Kabisa.
Kwa leo mmevurugika vibaya mno.
Brother, mimi najisikia uchungu mechi ambayo tungeshinda. Mechi ambayo
Petro huyo lakini.
brother, Petro timu ya kawaida nimeiona hapa.
Leo
Leo amecheza kawaida mno, pamoja na kwamba tumecheza na performance, wachezaji wengi hawakuwa bora leo, lakini Petro alikuwa saizi yetu, tumfunge hapa leo. Nafasi nne za wazi tumetengeneza sisi, tumeshindwa kufunga. Wao nafasi hii moja.
Moja tu.
Jose Mourinho anasemaje? If you cannot score the goal, you cannot win the game. Kama huwezi kufunga, huwezi kushinda.
Unashindaje?
Bila kufunga, wenzetu nafasi moja wamefunga ndo washindi.
Tatu muhimu.
Sisi nafasi nne tumekosa zote, tumefungwa. Kwa hiyo viongozi wetu waangalie hawa wachezaji. Leo wachezaji wengi wacheza baki pasi za nini?
Labda wanatengeneza build up.
Brother, sikiliza kwambia kitu. Tunahitaji kushinda mechi za nyuma za nini? Hivi wewe sikilizeni niwaambie, nikwambie swali. Mlingo ukipata mpira nyuma. Huyu Maema akishika mpira nyuma. Mara zunguke zunguke. Unnecessary delayment. Za nini? Watu wako kwenye mwendo, unarudisha mpira, unazunguka zunguka, unazunguka zunguka. Ya nini? Wapo watu kwenye mwendo, chukua mpira, weka pale. Quickness and fastness. Weka mbele, watu watembee nayo. Unarudisha mpira wa nini? Mlingo akipata mpira unarudisha nyuma. Kile akipata mpira nyuma. Ameingia mchezaji huo. Ukipata mpira nyuma, mpata mpira, utawezaje kufunga? Maana yake zaidi ya 75% leo tumecheza mpira kwenye eneo letu. Pasi ambazo tumepiga leo nyingi, tumepiga pasi kwenye eneo letu, sio lao. Hauwezi kufanikiwa kwa staili hiyo. Kwa hiyo sisi ili tufanikiwe kuvuka grupu hili, tunataka tuache kazi tufanye kwa staili hii, hatuvuki.
Kazi.
Nafasi ya kuvuka bado tunayo, kwa sababu mechi bado hizi, ila hatuwezi kuvuka kwa maneno.
Sana.
Tunataka tuache kazi tufanye,
Kazi. Kwa kundi lishakuwa gumu.
lishakuwa gumu. Lazima maamuzi magumu yafanyike, roho mbaya zifanyike, useriousness uwepo, makaripio yawepo, ndio tutavuka. Bila sivyo hivyo tusahau.
Watu wengi wanasema huu uwanja msimu huu kama Simba ana bahati mbaya hivi, mechi mbili za mwanzo hakuna aliyoshinda, mechi ya leo amepoteza.
Bwana nisikizeni. Kaka, mimi uwanja hapana, nisikizeni. Uwanja sio shida.
Lakini sio kawaida ya mnyama msimu mmoja shinda mechi yote kimataifa uwanja wa nyumbani.
Kaka nisikilize. Kama unapata nafasi nne unashindwa kufunga, utasema uwanja? Kama shida ni uwanja umerogwa, sisi turoge. Kama unasema shida ni uwanja umerogwa, basi na sisi turoge sasa ili tushinde.
Kama mlogaji hamna.
Umeelewa vizuri? Shida sio uwanja.
Watani wanasema ni upweke.
No. Nafasi nne unakosa, unasemaje uwanja? Basi uwanja wapi? Mwalimu anamwanzisha Black Lion nje, anamweka dakika 75.
Dese
Sasa mwalimu anamweka nje.
Mukwala.
Sasa Mukwala anamweka nje. Unashindaje? Unashindaje hapo? Unasemaje uwanja? Sio uwanja bwana.
Kutokana na hali hiyo, mechi ya JKT kuna baadhi ya nyota wenu walianzia nje, na kuna baadhi ya nyota walianzia nje.
Mimi ninachokisema kitu kimoja.
Kuna haja ya viongozi kumfikiria mwalimu.
Huyu mwalimu nisikizeni. Mwalimu Dimitar Pantev, viongozi wetu wakae naye, waongee naye. Hii timu ni ya kwetu. Mnazuri, hii timu ni ya wakana Dimitar Pantev, wamwambie shida nini? Huu mfumo sisi hatujauelewa. Mfumo gani huu bwana?
Wapinzani wenu mapema tu walifukuza kocha
Mfumo gani bwana huu bwana? Mfumo gani bwana? Wewe mwalimu, wachezaji muhimu unawaweka nje, tunapataje ushindi? Hatuwezi kushinda pala ushindi. Mwalimu ana shida. Na kuna swali, wewe unamtoa kiungo mshambuliaji kama Abraham Morris, unamweka Chasambi ambaye hana mechi fitness hata moja. Unashindaje?
Unadhani kocha huyu
Wewe utasingiziaje uwanja? Uwanja tandao sio uwanja.
Kwa hiyo
Wewe unamtoa Abraham Morris unamweka Ladack Chasambi ambaye nina miezi mitatu mitano si nane sija kumwona akicheza. Toka ligi imeanza Chasambi amecheza wapi?
hajacheza.
Leo mechi kubwa unamweka Chasambi, unamwacha, unamtoa.
Unamwacha Selemani Mwalimu.
Shida ni mwalimu. Mwalimu wetu bado kuna shida nayo. Viongozi wamwangalie, wamwambie hii timu ni ya Simba ya mashabiki.
Lakini mapema sana kwanza kumwambia mwalimu anahitaji muda.
Babu sikiza. Huu mfumo amewatempt JKT Tanzania haukumpa matunda. Akarudi kwenye mfumo wa kawaida. Leo kwa nini haujaribu tena? Yaani unajaribu sumu kwa kuilamba. Unakufa.
Kwa mwalimu kajaribu msumu na amekufa.
Sumu kwa kuilamba Tumefungwa. Utasema nini leo? Wakigodi Yanga leo tunashambulia leo, wanatafuta simu zimeshaita hapo watu wangu wanipigia simu kinoma.
Unamwambia nini?
Utawaambia nini leo watu leo? Leo na wanapojua pa kwangu.
Unawaambia mpira, unawaambia football.
Na wanapojua pa kwangu wanakuja kule mama yangu. Wananifuata wale. Sio wazuri.
Unasemaje dokta?
Nitaongea nini sasa nishafungwa?
Nakuuliza dokta, unasema
Nimetepeta kaka leo nimepigwa, nimezidiwa kila kitu leo. Wenyewe wamekuja tactical mindset approach ya wao kwamba wapo ugenini wacheze mpira. Wamezuia kuna eneo lao, kuna space, wakawa wanafanya counter attack to press. Nafasi yao moja wamescore. Unaelewa? Sisi mpango kazi wetu upi? Nafasi nne tumekosa zote. Mpanzu anafika mpaka na boksi, kwenye boksi la mpinzani na mpira anarudisha nyuma. Mpanzu anafika kwenye boksi na mpira anarudisha nyuma. Utafunga? Huwezi kufunga. Hii mechi hata tungecheza dakika 370 hatusingepata goli.
Dokta.
Brother, ilivyokuwa mechi hata tungecheza mwezi mzima tungefungwa tu. Kwa sababu brother, nimekuambia, nimekutulia mpaka Kiingereza, mpaka Kiingereza hujui. Sasa unajua Kiingereza. Nimekuambia Jose Mourinho amesema hivi, if you cannot score the goal, you cannot win. Kama ufungi magoli upate ushindi. Wenzetu wamescore moja wameshinda, sisi nne tumekosa, tumefanya, tumefungwa. Kwa Mpanzu na mashaka naye.